Wangwana wa Nyaribari Masaba, mjambo.
Mapema leo katika kaunti ya Nyamira, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais William Ruto, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula walifika kunadi ajenda zao.
Serikali yetu ya awamu ya tano itashughulikia mambo ya mwananchi wa kawaida, kibiashara, kielimu,
Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu.
Jambo letu la kwanza ni kurudisha uchumi uwe bora zaidi. Tukisema kazi ni kazi, pesa irudi wapi? Pesa irudi wapi? Wangapi wanataka pesa mfukoni? Nione kwa mkono.
Viongozi hao wamehoji uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombea urais.
Wale wanasukuma mzee ya kitendawili sio ya kwamba wanataka aongoze, wanajua hawezi kuongoza, so wao wanataka kuweka tu mzee ya kitendawili mbele kama sanamu, alafu hawa watu wakae nyuma hapa waendeshe serikali tena. Nyinyi mtakubali mtu ambaye atachaguliwa aendeshe serikali?
Yeye ameweka Tinga awe project, alafu hivi karibuni atatafuta deputy apatie Tinga awe project number 2. Sasa yeye abaki kule kama patron, awe anafanya remote control.
Waliendelea kukariri kwa wananchi wapewe nafasi ya kuchagua viongozi kwa hiari yao.
We want a decisive election. Tunaelewana hivyo? Huyu jamaa wa kitendawili sisi tulikuwa naye, tulikuwa tunazunguka hapa tukisema nasa hawa, kumbe alikuwa amenaswa.
Ili kuhakikisha ya kwamba tunaboresha maisha ya Mkenya na tunahakikisha Project Raila to create a puppet government, to create a stooge of a president inashindwa.
Sisi kama jamii ya Mkisii tumeamua tutaketi ndani ya katikati ya serikali ambayo inakuja ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Muungano huu wa Kenya Kwanza kesho unatarajiwa kurejea Nakuru kujipigia debe. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.